Nasema naumwa na kichwa, wewe jua kweli naumwa na kichwa. Hii sasa mara ngapi mimi nakusamwambia wewe maneno hii? Na wewe nachukua kama machezo. Hii watu kusema kweli bila mimi namwambia wewe kila mimi nafanya kitu au anakata mimi, nakata mguu, nakata mguu. Ili wafanyakazi wote wakati naleta hawa ile ingine ilikuja nyuma tena nakusa kwenda. Nachukuliwa. Sasa Ojwang, wewe ndio ulifanya mimi na hiyo hoteli mimi nachukua. Mwenye hoteli huu hawa anataka kodi. Kodi hii bila kufanya bila kazi kuendelea, wewe na kodi nafikiri inatoka wapi Ojwang? Ile mipisi ile wale ilikuwa misuri yote na kusachukuliwa. Sasa ile mimi naleta kupika hata kama napika pulao, kama napika hata sukuma watu kukosika hivi kila mtu nawacha. Na wewe najua hotel natakiwa kitu mzuri ndio watu wanakula na nasikia mzuri. Sasa ukisema na hii watu naonea mimi jicho, wewe nafikiri sitaendelea namna gani namna hiyo.
Sasa iko namna hii. Niliambia wewe. Eh? Hata ng'ombe hapana malisiana nyasi. Huyu nakula hapa, huyu nakula hapa. Kama huyu nakula, mwingine nakula maji, namna hiyo. Kwa hiyo huyu hapana jali. Biashara iko na kwenda juu na kwenda chini. Kwa hiyo hapana jali hawa, kuwe na roho ngumu.
Sikiliza. Wewe naona kila siku wewe nasikia hata watu wengine naenda kujifunza judo, karate, self defense. Sababu kitu kama hiyo hoteli yetu ni modern. Naona chakula ile napikwa hapo ni mzuri. Kwa meza ni mzuri. Kama ni television iko tena ya kala, watu nakaa naangalia. Sasa watu naona ujicho ndio sisi waanguke, wao waendelee upate biashara. Sasa ukisema mambo ya ng'ombe, ng'ombe hata kama naweka hapa, naweka majani yatakaa hapo.
Hiyo ni mdhali, mdhali.
Bizari mimi hapana tumia bizari kwa chakula sasa.
Hapana bedhali, mdhali.
Hiyo ni nini?
Hata Kiswahili nashinda wewe. Mdhali ya wahenga wale nilisema.
Poem. Oh, poem. Ndio. Hiyo sasa, hiyo ni msemo, hiyo ni sawa sawa. Sasa ujua wewe nataka mimi nafanya nini? Sasa kazi nafungwa. Mimi nilikuwa naona kitu kingine wewe ufanyie mimi. Wewe iko na wafanye kazi. Patia mimi wafanye kazi mbili, uende usimamie hiyo kitu na mimi ufanye bidii ile mpisi moja iko utaendelea mpaka kazi usimame. Sasa ikianguka hata wewe naanguka.
Sikiliza, iko namna hii. Otorongongo na kusakwenda live. Naona mimi nabaki hapa na nani na Masako na Maliwasa. Wakati mimi yuko nje, mama wakati ingine nasaidia hao. Kwa hiyo mimi huwezi kupatia mtu kutoka hapa. Ile kitu naweza kufanya mimi naweza kutumana kwa Otorongongo,
Hiyo ndio tumana.
yeye lifu yake okate, lakini kama yeye nakuja, wewe ndio utalipa hiyo pesa ya hiyo lifu na kusakata.
Unge problem hiyo ni sawa sawa maana ukare.
Naona? Alafu kama yeye nakusakuja, sisi taketi chini, mi ojue nani takwenda kwako, kama ni yeye au Masako, kwa sababu Maliwasa huwezi kutoka jikoni, kwa sababu sisi hakuna mpisi ingine.
Hiyo ni kweli hakuna mpisi ingine lakini wadwa Ojwang. Wewe najua hii watu nakusaonea mimi ojicho saidi. Ojicho na saidi kila kona. Kwa hivyo bila sasa hoteli nafungwa, patia tu hata Masako basi peke yake, wewe nabakia na Maliwasa na wewe na mama na ile mipisi ingine nyinaendelea huko.
Wewe sikiliza, mimi namwambia wewe, mimi nitaita nani? Otorongo. Lakini kwa wakati huu huwezi kupatia wewe mtu
Sio pigie simu basi, simu wewe iko nayo piga yeye.
kwake. Hapana, iko simu. Sasa mimi tatumana, iko gari na kutoka hapa kwenda kwao, kutoka hapa kwenda kwao, kutoka kwao kwenda hapa. Sasa mimi tatoka, nitatumana kutoka hapa ukwende kwao,
Hiyo itachukua siku ngapi Ojwang?
hata kama ni wiki moja basi.
Wiki moja Ojwang. Sasa wewe unaona kama nakaa wiki moja. Hii Ojwang. Wewe
Alright, mimi nitafanya kama kesho hiyo gari ndio taondoka, mimi nitatumana.
Aisuru. Sasa bila wewe taona. Okay basi mimi naona mzuri sasa ile kitu iko.
Tufanye namna hii, wacha kujali eh? Kasa moyo,
Moyo na kusakasa lakini ukasiki. Sababu wewe najua mwenye nyumba nataka rent, kodi yake yeye ngoja. Na siku tachelewa vitu takuta na tupo nje.
hapana jali. Wewe fanya bidii, fanya bidii, bidii ndio moto.
Okay, so wewe ulisema nakwenda, wewe ulikuwa nakwenda kwa
Kuangalia watu ya mtu ya masiwa. Kwa hiyo tuingie kwanza, mimi naambia hawa maneno.
Ore, wapi?
Hiyo unajua kweli wewe umeendelea.
Makaso.
Eh?
Iko namna hii.
Hapana makasu.
Oh.
Masako habari yake.
Mzuri hapana.
Mbaya.
Sasa iko namna hii.
Mzuri.
Mimi nasindikisha huyu, alafu mimi nakwenda kuangalia habari ya ile maziwa.
Oh, kweli kwa sababu
hiyo mtu ya jana Yeye alifanya mbaya.
alikosa kuleta.
Siliona sisi nanunua maziwa.
Hata chai ya jana ilikuwa mzuri mzee. Customer walipiga makelele sana.
Sasa mimi nasindikisha huyu, alafu kama mama anakuja, ambia yeye mimi nakwenda kwa maziwa, mimi tarudi.
Ndio mzee.
Okay, ni sawa sawa.
Congratulations unajua.
Kwa nini?
Hoteli na kitu tu kama ni kama hospitali. Kweli? Masako? Kwaheri.
Haya, kwa heri. Sawa sawa. Ah, Maliwasa. Hebu ngoja. Sasa kwa sababu mimi naona mimi kila nikinyamaza nione ukikumbusa mimi unikumbusi. Na mimi hii mambo mimi iko kwa kichwa, mimi naona kama kwa kichwa yako wewe bado kuweka hii mambo.
Mambo gani sasa? Vile jana tulienda sinema, sasa pia unataka tuanzie hiyo maneno hapa.
Si maneno hapana, si maneno ya sinema. Wewe kumbuka vile tulizungumza na Okesi. Vile alituambia.
Aje.
Si vile maneno ya kwenda kwa nini?
Oh.
Kwa kazi kwake si alisema tuta.
Lakini sasa Masaku ni mtu ajabu sana. Si nilikukataza hiyo maneno Masaku?
Nini?
Si nilikwambia uachane na hiyo maneno.
Wewe upaya wako ni kitu kimoja. Maliwasa hiyo ni pesa tunaitua pesa mingi. Wewe unasikia tutakuwa tu iko allowance mingi, iko safari allowance, iko entertainment allowance. Ma allowance hiyo mingi yote namna hiyo wewe unaona mzee huyu bila amenyanyasa sisi. Wewe angalia kwa mfano. Si nilitaka kuoa Mwikali. Sasa Mwikali si amesekea kwao kwa sababu nimekosa pesa ya kwenda kuchukua yeye. Si mzee hapa nikimwambia hii maneno anapeleka nziki saka, nziki saka, nziki saka. Namna hii. Hiyo mambo sasa imepotelea namna hii. Sasa unaona Okesi, wewe uone Okesi anaweza kusaidia sisi.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Masaku. Kwa vile wewe vile ulitoka nyumbani kwenyu ukaja hapa kuanza kazi, hatukuja pamoja. Na mimi pia nilikuja kivyangu, tukajuliana hapa ndio tukajuana mpaka kila mtu nyumbani kwao. Lakini mimi na yeye lazima tusaidiane juu ni wafanyi kazi wa moja, unasikia?
Nao.
Na wewe ni rafiki yangu Masaku. Wachana na maneno Okech. Niulize kwa nini? Okech ni mtu mmoja anapenda maisha ya hali ya juu sana.
Ndio hiyo hata mimi nataka.
Hiyo maisha ya juu.
Yes.
Sasa si ungoje usikie Masaku. Ndio tutawacha hapa tuende kwa Okech, si ndio? Tuanze kazi hotelini kwake. Okech siku ile ataona ana pesa nyingi, ataanza ile maneno yake ya kutaka kwenda Ulaya, atatufuta kazi. Aya, ifike pahali Okech pesa ikose kwa hiyo hoteli, Okech atatufuta kazi, aanzishe business nyingine.
Hiyo mambo yote Sitaki Maliwasa. Nataka kukuuliza unijibu yes or no. Tutakwenda ama twendi?
Ni no. Capital N O.
Unasema ni no? Sikia kodi kesi ya wewe. Bana kusika hata mimi.
Ngoja kwanza nikwambie. Kwanza situeleana. Isitoshe Masaku tuache kazi hapa twende huko. Okech ni mdogo wake mzee Ojwang. Sasa hapo tumeleta chuki kwanza ya Ojwang na Okech.
Wacha wachukiane, hapana mbaya. Wewe sikia. Mimi najua, mimi naona mimi napembelezea wewe pesa na utaki. Sikia vile mimi nimesema. Kutoka sasa na dakika hii mimi hapana fanya kazi tena. Na ni kukoma na nakwambia mimi nakuona wewe pia wewe.
Ati?
Kugusa hapa kazi wakati wa mkomo mimi nimepanda nime advertise mkomo na wewe ufanye kazi hapa au knock you kabisa. Nikukonge kabisa ukipelekwa hospitali wanafikiria ni tulela ilipitia wewe juu. Unasikia? Nimesema hivyo. Yaani mgomo habustari.
Lakini sasa wewe Masaku ni mtu ajabu, bali atufanyie hii kazi sasa unataka ugome uniachie hii kazi yote nifanye mimi peke yangu. Na hiyo pesa tunapata mimi na wewe.
Kelele siti kwanza kazi. Kazi kukuona ukigusa hata kuingia kwa hiyo nzikoni mimi nakupikia huko kwa ndani ya nziko. Au knock you.
Waacha hiyo maneno kunipiga na mimi basi nitafanya hii kazi. Mzee akiingia ndasema Masaku ameniachia kazi yote na mimi nikakataa kufanya. Kwa vile ndafanya na mshahara tukue pamoja, tukae vile wewe unataka, sitafanya hiyo kazi.
Vile nimesema ndio ipo na ndipo itakuwa. Na vile itakuwa ndio ipo.
Nataka chai, mayai mbili na toast.
Hiyo wa mzee hiyo ni sawa sawa. Hiyo mayai mbili. Hata sasa hapana kula mbili. Ingia huko jikoni upike mpaka usibe. Unasikia na sai ujiwekee huko kabisa, ukule kabisa usibe walafu uende.
Sasa huyu ni mchezo gani?
Hapana mchezo, si unataka kukula?
Tangu lini customer anakubaliwa kuingia jikoni?
Hiyo ni management mpya.
Sasa hii management yes.
Aya, ekao kuna kelele ba, wewe hapana kupikia mi kelele. Vile nimekuelezea, you go inside, ukule mayai hata kama unataka kukula mbisi iko hapo na tule.
Hiyo mambo hiyo ya kustaajabisha sana.
Haya, hiyo si ya kustaajabisha, hiyo ni ya kufurahisha.
Katika nchi yote mzima, hata dunia yote mzima, Hakuna customer nakubaliwa naingia jikoni kujipakulia. Eh? Hii ajabu.
Sasa mimi nimekupatia ruhusa, alright? Management imekupatia ruhusa uende ufanye hivyo. Sasa kama unaona hiyo haitoshi, basi unaweza kaa ama uende huko mbele.
Habari zenu?
Msuli habari?
Habari.
Salamu sana. Si hawa
Habari ya kazi.
Ah, msuli tu.
mambo ajabu.
Hebu nipatieni, kuna sausage iko?
Yeah.
Na maziwa, fanya haraka ya moto.
Hiyo vile utafanya wa mzee. Unaingia huko ndani kama maziwa hapana iko moto na semusa iko na makaa. Hiyo tumekusaidia.
Nimekuja kufanya kazi, nimekuja kununua chakula.
Na sausage zimejaa hapo kule usipe alafu uende.
Kuna nini? Mzee, kuna nini hapa?
Kuna chakula yote.
Hata ndio nashangaa sana. Manake kwa hoteli.
Sasa na wewe bibi. Wewe bibi, si uniletee basi. Kama hutaki basi niletee.
Huyu ndio boss hapa kwa hii hoteli.
Sasa wewe si unifanyie.
Ah, fanya vile yeye amesema.
Kwa hivyo na wewe hutaki kuniletea?
Ingia jikoni.
Sasa wewe unajua unafanya akili yangu inaanza kusikia vibaya ukianza kupiga kelele.
Sipigi kelele na haraka na kwenda kazini jamani, fanyieni.
Kama una haraka uyungo, kuna hoteli nyingine iko hapo karibu kama unaona hiyo huwezi kujipatia. Mimi nakupatia ruhusa uende ukakule sausage hapo nakataa.
Lakini nyinyi hapana wafanyikazi.
Sasa wewe umekuja kuuliza, unakuja kufanya sisi interview. Ama unakuja kuuliza sisi maswali swali hapa ya nini?
Sasa kusema kunapatia ruhusa.
Sasa wewe,
Ruhusa na wewe ni mtu unaajiriwa. Inakuwa namna gani ruhusa ya kuingia jikoni?
yani twende jikoni sisi? Kwani ni self service hii siku hizi? Ha? Toka lini?
Kutoka siku hiyo.
Siku hiyo ndio siku gani sasa?
Ndio hiyo hiyo ya leo.
Ah, hebu wewe bibi niletee maziwa hapo, mimi na haraka nakwenda kazini. Achana na huyu mtu. Ona wazimu na naona.
Unaweza ondoka, tafadhali utoke.
Sasa nitoke namna gani? Nitakunywa chai niende zangu.
Kama mimi ndio boss yenu,
Ama unataka nikuzungumzie Kisungu ndio nasikia rahisi?
Ah ah, tukuje.
ningewafuta kazi mara moja.
Can you please go?
Ah.
Or you go inside, you take food, you eat, you go, then you go. Bas.
Sasa ndio umetuambia nini hivyo sasa?
Hiyo ni Kisungu nimezungumza kwa sababu Kiswahili inaonekana inaenda sote, mnasikia na short wave.
It never works like that anywhere in the world.
Usizungumze Kisungu zaidi ya hiyo ile nimezungumza.
Sasa zungumza tuone. Lakini mimi nauliza, yani nyinyi mnajua sisi ni customer sio? Tumewaleteni pesa mnatuletea jeuri, maana yake nini?
Sasa niende nikajifiche jikoni kwa sababu sitaki kelele ama niende wapi?
Ujifiche namna gani?
Tena ni wakati wa asubuhi, sisi natoka tunataka kwenda kufanya kazi, iko kazini.
Si tupe tu chakula alafu sisi tunapeni pesa. Na we bibi, mbona umefura tu uzungumzi, huyu mwenzio ndo anazungumza?
Yeye ndiye ana hiyo madaraka.
Madaraka uleta chakula. Sasa wewe unafanya nini hapa?
Sasa we tafadhali, tafadhali endeni, tafadhali.
Hivyo unaona.
Sizungumzi na wewe, mimi nazungumza na huyu. Kwa hivyo hatupati chakula. Ah, si basi, kwani ni hoteli peke yake? Mimi nakwenda zangu.
Habari zenyu?
Ah, nzuri mami, habari gani?
Mzuri, karibuni. Mbona mmesimama?
Ah ah, utatufanya
Masaku,
Eh?
bwana.
sasa customer wameingia, mbona hata muwakaribishi?
Imekuwa ajabu, tunaambiwa tuingie jikoni.
Mimi nakuuliza mami, hivi hoteli yenu siku hizi ni self service?
Eh.
Sasa leo mimi nafika hapa nataka sausage na maziwa ya moto na haraka nakwenda zangu kazini.
Si kama kawaida yake tu.
Naambiwa niende peke yangu jikoni. Sasa mimi nikienda jikoni nitalipa kweli chakula hicho?
Mimi nitaka mayai, chai, toast juu yake.
Masaku, kwani ni nini customer mbona wanalalamika hapa?
Wanapenda kulalamika.
Ah, basi kwa heri.
Wanapenda ngoja tafadhalini msiondoke.
Ah, utatusame. Hoteli ziko nyingi jamaa. Eh?
Wacheni mimi nitawa.
Ndio hata ukifanya ni kazi bure, maana wafanyakazi wameshakuwa ndio wenye hoteli.
Adhuru mama, mimi niko na haraka, naenda kazini.
Sisi tunakwenda mimi naweza kwenda kula hoteli nyingine.
Haya.
Maanake hii hatuwezi kukaa ujeuri namna hii.
Lakini mimi ningewatengenezea tu mara moja.
Najua ungeweza, lakini wazungumza na wafanyakazi wako, maanake hatuwezi, tunalipa pesa.
Masaku, ni nini mbaya kwani imefanyika? Mbona hamtaki kuserve customer? Maliwaza,
Eh?
Tumewambia wakule wakakataa.
ni nini? Mmeambiwa sasa utaambiaje mtu aende jikoni akajitilie chakula Masaku? Na hiyo ni kazi yenyu. Kwani hao customer wamewakosea?
Hapana.
Ni nini basi?
Hiyo mama nafikiria
Unafikiria nini?
wakati mzee anakuja tuzungumze hiyo mambo.
Sasa tuzungumze nini Ojwang? Mimi na Masaku hata ningekuita Ojwang. Mimi na mzee Ojwang tuko na tofauti gani? Mimi ni kiwako, si ni Ojwang?
Hapana.
Ama Ojwang akiwako si ni mimi?
Mimi nataka mkiwa wawili ndio hiyo mambo itaweza kusemeka msudi.
Maliwaza, kwani iko nini?
Eh? Masaku ndiye anajua.
Masaku, ni nini?
Ni hiyo tu.
Sasa mimi ukishaniambia ni hiyo tu mimi nitaelewa nini? Si lazima munielezee ndio nielewe.
Masaku ameniambia tugome.
Ndakuelezea tu.
Mgome, kwani kuna kosa gani ndio mgome? Nani amewakosea?
Amesema mpaka mzee akuje ndiye atakwambia.
Masaku, ebu wewe nielezee tafadhali. Kama ni mimi nimekukosea ama kama ni mzee Ojwang, ni nini?
Singoje mzee akuje. Hapana, mama hujakosa. Wewe ngoja mzee akuje ndio nikuelezee.
Sasa nitangojeaje mzee aje Masaku? Kukikitokea shida ingine si mimi mnaniambia na mimi nawasaidia na ninamuelezea mzee na tunaelewana hapa ndani ya hoteli.
Sasa leo tu imetokea shida, mmekataa kazi, mmekataa kuserve customer kwa sababu
Si shinda ya leo, si shinda ya leo peke yake, ni ya siku mingi.
gani hiyo?
Kunyanyaswa.
Kunyanyaswa na nani?
Na nyinyi.
Kwani kuna siku tumewanyima mshahara?
Hapana msaada.
Sasa kwa hivyo mmeamua msifanye kazi.
Mama, ni kunyanyaswa hiyo, lazima tuzungumze hiyo.
Sasa kunyanyaswa ya aina gani? Mbona mimi sijaelewa hii maneno, ama mlikuwa mshazungumza na Ojwang?
Sasa unajua mama, unajua tabu imekuwa ikipata sisi. Kama sasa mimi nilikuwa nataka kuchukua munyiba ya mwikali, alafu nikiitisha pesa mnaniambia si pesa hakuna. Sasa wewe unanisukuma sukuma na kwa nini? Si niseme vile tulizungumza na wewe. Sasa inaonekana hapa ati nyinyi hamujali sisi maneno yetu ile wakati tukisema. Sasa hata Maliwasa akaniambia hapana mbaya tukikoma na tukikataa kazi.
Sasa ndio mkaona afadhali mkatee kazi. Ojwang mlikuwa mshamuelezea?
Hata yeye anajua tu.
Ojwang anajua? Oh, basi kama Ojwang anajua ni vizuri, basi haina haja ya muchukue sheria mkononi mwenyu. Mngojeni Ojwang akija, tutatengeneza maneno. Acheni mimi nivae apron, mimi nitaendelea na kazi kitambo Ojwang aje.
Wewe unasemaje? Mimi nilisema nigome. Mimi nimekwambia Masaku nataka kugoma.
Ndio lazima tu, hata wewe utakoma. Ukifanya kazi hapa, mimi nikiondoka kwa hii kazi ndakuwa nikikungonjea hapa kwa mlango. Ndakung'oa meno yote.
Lakini sasa Masaku, kwa nini hutaki kuelewa?
Sitaki. Sitaki kuelewa.
Maliwaza, ile apron yangu ulirudisha nyumbani?
Eh? Nilifua sikuja nao nilisahau. Masaku, tufanye kazi.
Nini? Ah, achana mimi.
Usio kuna.
Ya, obo.
Basi sasa mambo yote fit.
We, ngoja ngoja.
Sasa fanya hivi. Gari iko nje.
Ndio. Mama amekuja yuko kwa hapa ndani.
Iko wapi? Basi Maliwaza, fanya haraka, mambo tayari sasa.
Mambo.
Toa hii nguo yao wenda.
Lakini huyu inaonekana hataki kuingia kwa hiyo laini. Sasa hiyo mama huyu.
Nani? Wewe kwani wewe kigeugeu? Si mimi nilikwambia entertainment allowance, ile nyumba ya wageni, ile nyumba iko nyumba yenu.
Si ndio mimi najaribu kumwambia.
Hapana, kaa wewe kaa nyumba yako. Iko na two bedroom na kitchen.
Lakini Okechi, si ulisema ukija utakuja na vifungo za gari, ziko wapi?
Iko hapa nana nacheza. Wewe nafikiri I'm not joking. Gari iko nje. Wewe nacheza.
Si yako gari ya Masaku na yangu.
No, sasa mimi nitaletea nyinyi hapa namna gani?
Wewe unajua unaweza fanya akanunulia mtu ulumbalo, akifikiria ni ulumbalo, ni motokaa inaitwa motokaa.
Yes, mimi hapa nacheza machezo. Mimi nataka nyinyi naishi maisha mzuri.
Basi
Sasa
Hapana ka.
Masaku, acha niende kutoa.
wacha tufanye namna hii.
Toa hii kitu.
Wacha
Fanya haraka. Fanya haraka.
tufanye hivi.
Yes. Na wewe shida yote kama ni kwenda leave, entertainment allowance, suti wenda mita pima wewe tatu, kama wewe nakwenda sasa ile nakwenda pali, kuangalia watu najua wewe kweli wewe ni binadamu. Yes.
Sasa unajua huyu mama hata amekuta mimi nimekoma.
Ndio.
Akiingia hapa alikuta mimi kucha kukoma.
Ndio.
Unasikia?
Yes. Toa haraka hii kitu. Wewe napimwa hii nguo kama nini?
Sasa si wote pima suti.
Weta kuwa na nini? Pana mache. Semegi. Erowa semegi.
Nini unanisalimia nani? Mimi sitaki kusalimiwa na wewe.
Semeji.
Unasikia? Unataka kuwapeleka wapi hawa?
Nani?
Wewe.
Sikiliza mama Semegi. Hakuna maneno mbaya.
Hakuna maneno mbaya nini Masaku? Mnataka kwenda wapi wewe na Okech na Maliwaza?
Ni Masaku. Mimi si nimekwambia Okechi amekuja kutuchukua.
Unataka kwenda wapi? Ndio mimi nakuuliza, hebu chukua ikabuti yako.
Mimi nataka kupigwa picha na hawa, sisi naonekana.
Kupigwa picha gani Okech?
Picha sisi na wao kwa vile sisi ni marafiki na sisi nataka kuanzisha tu timu ya mpira.
Mimi nakuulizaje Masaku? Mnataka kwenda wapi ni na Okech? Okech kumbe ndio anakudanganya wewe.
Ni picha tu sasa gari iko. Ala, Ojwang. Wewe narudi.
Okay. Wewe narudi.
Nilikwenda huko ikatokea mambo mengine nikaona nirudi kuja kuangalia wewe.
Sikiza nikwambie, sikiza Okech. Usimfanye Ojwang ni mtoto mdogo.
Ngoja mimi natwanga simu alafu mimi nakuja saa hii.
Ojwang mzuie huyo kabla hujatwanga simu, ngojea kwanza.
Ngoja mimi napiga simu.
Ojwang, unajua ile maneno iko hapa ndani kwanza wewe.
Wewe ni ndugu yangu ile kidogo.
Ndio na
Ngoja mimi namalizana na mama na hao watu, alafu yako sisi tutasema baadaye. Iko nini?
Sasa si ungoje usikie ile maneno iko ati Okech amekuja kumchukua Masaku na Maliwaza ati anawapeleka kwa hoteli yake, amefunga hoteli kubwa sana. Mimi nimekuja hapa nimekuta mgomo. Nakuta Maliwaza na Masaku wamefanya nini? Wamegoma Ojwang. Customers wamekuja wamekaa hapa wameitisha chakula, wanaambiwa waingie jikoni wenyewe wajipakulie chakula. Saa hizi ndio Maliwaza amenifuata huko jikoni akaja akanielezea kwamba Huyu Okech amekuja hapa akawaambia tuwaache kazi hapa, mimi na wewe tunawanyanyasa, hatuwapeleki vile kawaida ya wafanyikazi vile upelekwa. Kwa hivyo waache kazi hapa, yeye anataka kuwachukua wapeleke wapi? Pale ingine kwenda kufanya kazi. Huyu ndugu yako, hiyo ni sheria kweli Ojwang?
Nani nilimwambia wewe hiyo?
Si huyu Maliwaza ndio ameniambia hiyo maneno?
Maliwaza kichwa yako mzuri.
Ni kweli Okech.
Mimi nilisema sisi napigwa picha pamoja, alafu sisi nakuwa vile sisi family na sisi pamoja.
Picha ya nini?
Sisi kama naonekana
Hata mzee
Picha ya nini? Picha ya nini?
ni family.
alipatia huo 3,000 Masaku.
Masako.
Kwani ni zako si ni zangu?
Na Masaku ashatopanga nguo ya kazi anashika, anataka kwenda.
Mzee iko namna hii.
Aha.
Kwa kusema kweli si ulikuwa unajua hii mambo. Kwa sababu Okesi mimi aliniambia, akaniambia
Nani?
Sikiliza, iko namna hii mzee.
mlizungumza, ngoja mimi
Ngoja tafadhali.
Tekeleza kwanza.
ati kwamba mlizungumza na ukampatia ruhusa ukamwambia ati aende alafu aje anichukue. Sasa ati ndio alikuwa anakuja kunichukua. Mimi aliniambia alikuwa amekwambia. Sasa mimi sikuwa na makosa hapo mama, mimi nilikuwa nimeambia
Amekwambia Ojwang ndio amesema.
ati amemwambia, ameniambia ati tuende pamoja.
No, hapo nafikiri yeye bado kusikia mzuri. Mimi nilikuwa nasema namna hii. Wewe najua vile nilipofika kule nikakuta ile vijana alikuwa anatoka kwa skuli ya upisi na kusakuja.
Tekeleza.
Sasa mimi nataka Masaku sina nakimbia na dakika 15 awa naonesa yeye, naonesa hawa vile natakiwa kufanya.
Wacha hiyo maneno.
Alafu sina napigwa picha pamoja kama sisi kama na mtu natoroka najulikana.
Na mbona wakati ile mimi na wewe ilikuwa ofisi, mbona hapana ambia mimi namna hiyo?
Mimi bado kumbuka hiyo kitu, mimi nilisahau.
Sasa wewe baada ya dakika 10 wewe narudi hapa kuja kuchukua hawa.
Tena wacha hivyo Ojwang, wacha nizungumze. Okech, kweli we hauna shukurani. Tumekusomesha, umemaliza masomo, tumekufanyia harambee, umeenda ng'ambo. Tumekufungulia biashara ya kutengeneza redio, umeharibu hiyo biashara. Tumekufungulia hiyo biashara ya hoteli, sasa unataka kuharibu, unaandikaga wafanyikazi kila siku ukiwafuta. Hiyo yote Okech huoni, unataka leo kuja kutuharibia mimi na mzee Ojwang, kuja kumdanganya Masaku hapa, kumtia fitina awache kazi, kusudi ati wewe ndio kamwandike hawa wafanyikazi wote. Ulikuwa ukiwafuta kazi kwa nini? Kwa sababu ya tabia yako mbaya.
Hapana kufuta kazi mama Kayai. Yeye na nyima hawa msahara. Alright, wewe na nyima hao. Hawa nakusasoea. Kila mwezi pesa tayari. Ni kweli?
Ndio mzee.
Ni kweli.
Kila mwezi pesa. Ni kweli?
Ni kweli.
Kweli mzee.
Sasa wewe wale we nafuta. We nafikiri hawa we tawezana nao.
Sikiliza mzee. Masaku, wewe sema tu ile ukweli.
Ndio hiyo kweli nimesema.
Mimi kweli mimi naweza kumwambia wewe uache kazi?
Si ndio?
Tena yeye ndiye ametuambia tugome mzee. Amesema leo tusifanye kazi ndio tufukuze haraka haraka.
Oh,
Tuseme
Okech.
wewe nasema habari ya ujicho, watu ati wako na ujicho. Kumbe ni wewe ndio iko na ujicho.
Hata nimeshangaa Ojwang, na ni ndugu yako kabisa.
sikiliza.
Ndugu yangu wewe nataka kuharibia mimi kazi. Na hii kazi ndio natenge.
Imekufanya wewe ukaenda huko ng'ambo ukafanya kila kitu mpaka ukafunguliwa biashara
Iko namna hiyo Ojwang. Mimi hapana fanya ujicho. Mimi nilikuwa sasa ile hoteli kama nafungwa na yako naendelea.
Sasa
Sasa wewe hapana sio.
iko namna hii. Wewe ni ndugu yangu tena ile kidogo. Na nimeona kabisa wewe takuja hata kuharibu kwa nyumba yangu. Wewe takuja ambia mimi mama Kayai nafanya, halafu tena wewe narudi kwake. Mzee nafanya, halafu sisi nakuja hapa yeye nakasirika na mimi nakasirika kwa sababu yako.
ya fitina. Hiyo inaitwa fitina. Na hata we Masaku ni mtu mbaya sana. Juzi tumewatoa ndani mliposhikwa na mambo yenu ya uganga. Na tena leo unataka kutugeuka tu ushikane na Okech uende Masaku. Kwani wewe huwezi kufikiria mpaka umfuatane na mambo ile umetia fitina na Okech?
Basi mama Kayai iko namna hii.
Eh?
Wewe kutoka leo hapana ingia hapa, hapana kuja kwangu. Kama maneno kubwa yanatokea pigia mimi simu, toka. Na wewe
Sikiliza.
Hata huyu mwambie amfuate Okech.
Na wewe
Hapana mzee, ni vile nilidanganywa akaniambia ni mzee.
fuata bosi yako nao.
Mzee sasa ni
Toka.
Mzee hata ule mfanyikazi wa nyumbani Kiberenge alienda kwa nini?
unanisamehea?
Kwa sababu ya huyu.
Umesahau?
Sikiliza mzee, hii maneno hii vile liletwa hii Maliwaza ndio naleta. Wewe najua yapendage mimi. Mimi nilikuwa nataka kutengeza football team yetu. Alafu sisi naendelea. Alafu sasa wewe Maliwaza wewe napindua ati mimi nasema mgomo.
Sasa football inatokea wapi?
Na nasema mgomo.
Kiza Okech, hiyo ni hali ya kutaka kuchochea.
Wewe.
Unakuja unamweka Masaku fitina, huku unamdanganya ati Ojwang ndio amesema. Na hakuna kitu yote sisi tuko tumezungumza na we Masaku, we si mtoto. Lazima ukiambiwa kitu kwanza unachunguza. Unachunguza unaona ni ukweli ama kama ni urongo. Kwa vile we tumekaa na we siku nyingi na hujatukosea, kwa hivyo Ojwang huyu tumsamehea mara ya mwisho.
Hapana. Yeye itakwenda, yeye itakwenda.
Basi ndio. Hapana, hapana.
Ndio mzee.
Tumsamehe tu mara ya mwisho hata
Kwanza kwenda.
Sasa
turudia.
Masaku aende.
Toka!
hiyo tema hiyo.
Toka nje.
Mzee, hata yeye msamehe.
Okech,
Toka.
Hapana.
Ndio mzee, hata Masaku atoke kwa grupu moja.
Basi usimsamehe, basi wachana na yeye, usimsamehe. Wewe enda usikusamehe.
Ojwang, Okech pia lazima umuitie wa ndugu zako wale wakubwa, mkae naye chini
Mama.
Lakini hapana hapa, hapana hapa.
mutengeneze hiyo maneno. Sikiza nikuambie, manake Okech atakwenda kutia fitina mahali pengine, anaweza hata kupigwa ama afungwe.
Tena hapana ndugu zangu peke yangu, hata chief takuwa hapo.
Mumuitie mumueleze hiyo tabia yake, hiyo ni tabia mbaya sana.
Kwa sababu hiyo tabia si ukwende. Kuenda mama yo we. Wewe.
Mimi nimeisika hapo.
Aende mzee.
Sasa wewe unasema na ulikuwa kwa hiyo ngulubu hata wewe.
Sasa kama Maliwaza kuniambia kwanza, mimi ningejuaje hiyo maneno Masaku?
Mimi ningekwambia.
Na wewe nasema likuwa kwa group, kwa nini yeye naambia mama?
Hata mimi ningekwambia wewe, ukikuja wewe ningeelezea.
Uongo mzee, tena Masaku.
Na mbona wewe litoa hii?
Hii ni vile aliniambia hata ati ulimwambia yeye ataenda kupima sisi nguo ingine, nguo yako ati tuache, ndivyo ulimwambia?
Basi wacha hii. Alafu uende fuata yeye.
Hapana, si mzee umesema haukuzungumza hiyo maneno na yeye. Mimi nilifikiria kwa kusema kweli ni hiyo maneno wakati mlikuwa ofisi, labda hiyo maneno ndio mlikuwa mnazungumzia.
Basi siku ingine Masaku lazima ufikirie kabla kwanza hujaamua. Manake huo uamuzi ulikuwa umefanya mpaka umegoma. Sasa hao customers wameenda, hiyo pesa nani atalipa?
Mzee, mshahara ya huyu.
Hiyo pesa singeingia hapa hapa ndani, na ndio tunapata mshahara hapo ndani yake. Unaenda unalisha nini huyo mwekali wako. Sasa utapata wapi hiyo pesa na umeacha customer wameenda bila ya kula chakula?
Sasa sitarudia.
Ebu vaa nguo, siku ingine usijaribu kufanya makosa kama hiyo.
Sitafanya. Sitafanya.
Vaa nguo na hiyo chakula itolewe hapo juu ya meza.
Lakini mama Kaya hii, hii huruma yako, hii huruma yako.
Ni sole mimi nimesema so.
Ni miaka mingi Ojwang, lazima pia ufikirie masilahi. Huu pia ni mtu wetu tumekaa naye miaka mingi.
Ndio hiyo mzee.
Masaku kuja tutengeze marago.
Ni ile mtu anasemaga Mswahili anasema wahenga walisema ni kuteleza ndio kuanguka. Sasa ndio hiyo nimeteleza.
Kuteleza si kuanguka, na usijaribu tena kufanya hivyo.
Ndio hiyo. Haya, asante kwa kusamehe.
Endelea na kutengeneza hiyo maharagwe.
Mama Kaya hii, mimi niko kwa ofisi.
Haya.
Sasa unacheka nini?
Sasa sinacheka. Eri ungeenda huko kwa Okech Masaku mshahara.
Nitakuwa mimi na mahala gani pa kuweka uso wangu mbele za watu? Ikiwa wewe waranga wa usiku mabarabarani, mara waonekana Haile Selassie Road, mara waonekana Nkrumah Road, mara waonekana Digo Road, kijana mwanamke usiku, si jambo zuri Lela. Mimi ningelipenda Lela ukajirekebisha na ujiwekee heshima. Ukijiheshimu na watu watakuheshimu, ukijidharau na watu watakudharau. Na mimi sitaki watu wakudharau, nataka watu wakuheshimu.
Maisha lazima iende bila ya Lela.
Lakini mi naona vile ambavyo yakupigia simu, yataka mrudishe uhusiano wenu.
Mtu akitaka uhusiano bora na mwenziwe hufanya nini Lela? Tafadhali Lela, hebu nielewe, kuna leo na kesho, na pengine ningekwambia kuna mengi mengine ambayo yanakuja. Tafadhali pokea salamu zangu please.
Asante.
Mimi naona yule jamaa yako hakufai kabisa, hakupendi Rita. Nisikize mimi kakako, jamaa yako hakufai. Sikiza Rita, tena nisikize kwa makini. Usikubali mtu akuchezee shere Rita. Wewe ukiona mambo hayaendi siku zote, Jaribu kuepukana nao pole pole. Afadhali ushikane na mtu mwenye utu, Rita. Waume bado hawajakwisha, wako chungu nzima, Rita.
Lakini sio wote wauaji.
Hapana Rita, napinga. Wengi ni wauaji, lakini nyinyi wanawake wa kileo au wasichana wa kileo muna mahabahaba tu, hamuna lile tone la uba. Tena wengi wenu mmekuwa walaghai sana ha? Hamupendi mtu bali huwa mwapenda pochi.
Lakini sio wanawake wote.
Sawa, sikatai, lakini mimi nakukanya. Yule jamaa yako ambao hutaki sisi tumuone hakufai. Jaribu kupiga jicho kwingine, Rita.
Sitaki mwanamume yote tena. Sitaki kusumbuliwa roho yangu, afadhali nikae nitulize roho yangu basi.
Ala, labda Lela pia aliona hivyo ha? Aliona pengine nataka kumsumbua roho yake, ndio akaamua kunifanya vile. Basi yote ni tisa, Rita. La 10 chunga. See you then.
Jane, karibu ndani. Habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Karibu ndani. Kuna nini?
Naomba unisaidie.
Kuna nini?
Nisaidie tafadhali Mona. Maisha yangu yako hatarini.
What? Hatarini kivipi?
Kuna mtu anataka kuniua. Na tena ametumwa na watu kunifuata kila niendapo. Nisaidie Mona. Nisaidie tafadhali.
Na ni nani huyu anayetaka tuseme kukuua?
Halo. Vipi Rita?
Ah, safi tu.
Habari asubuhi. Hapana, niko ofisini. Riko yuko?
Ah, ametoka sasa hivi.
Kwani kumwambia kuwa nilikuwa nimepiga simu? Alafu akasemaje?
Amesema akifika ofisini atakupigia.
Sawa basi. Nitasubiri simu yake. Lakini unajua kuwa umechelewa tayari? Au umesahau kuwa bosi anaingia leo kutoka likizoni?
Najua, naja sasa hivi.
Sawa basi. Ukichelewa ukimpata ameingia, shauri zako. Okay, bye. Najua nilikukosea. Lakini ni shetani tu alinidanganya.
Lela, nimesharudi leo. Habari za asubuhi.
Mzuri. Karibu tena Sauti Insurance.
Asante sana.
Bosi akienda akinipata sijafika, hata sijui itakuwaje. Atakuwa mpata sababu kubwa.
Mimi najua Alfa hakuwa na haja na wewe, alikuwa anakuchezea tu. Lela, Alfa alipoona utajiri wa babako, basi akaona yeye askari polisi akishakuoa ile mali yote ya mzee maarufu ataitia mkononi. Lakini wacha nikwambie Lela, eh? Sikiza nikueleze, mwenye penzi la dhati na penzi la ukweli na penzi la uhakika ni mimi Salim.
Umemaliza?
Hata Alfa mwenyewe katika huu waraka wake alioutuma kwa mtandao wa internet anakiri wazi kabisa kuwa mimi na wewe tuna maisha mema mbele yetu. Hebu usome uangalie alivyoandika. Please, just read it.
Look here. Ukitaka nikusaidie, ni lazima uniambie ni nani huyu anayekufuatafuata kama unavyosema. Come on, Jane. I'm talking to you. Ikiwa unataka usaidike na mimi, then lazima uniambie ni nani anayekufuata. You're pissing me off. Wewe naona ni uoga wako tu, hakuna anayekufuata.
No, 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 Mona. Tafadhali. Kuna watu wananifuata toka jana. Hata leo asubuhi nilipokuwa natoka dukani wamenifuata pia. Wanataka kuniua jamani.
Na ni nani?
Ni Sam,
Sam. Sam yupi huyu?
yule mkurugenzi mashuhuri wa shirika la bima.
Oh, you mean Sam wa Sauti Insurance?
Huyo huyo.
Wamaanisha Sam aliyekuwa akifanya kazi na marehemu James? Oh, sorry. I'm sorry.
Mona, tuseme fikirini kakake marehemu Pendo amekufa pia.
No, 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 no. What I meant to say is, sijui kijana wangu unatumia kinywaji gani?
Mona, hebu niambie, James amekufa pia? My goodness.
Mbona haichukuliwi? Yaweza kuwa shatoka nyumbani. Acha nijaribu ofisini. Shit. Mbona haichukuliwi pia? Anaweza kuwa yuko wapi sasa?
Hello? Inspector Emily hapa. Mzuri tu. Sijui huko kwenu. Well, maendeleo kunayo lakini hayo ni yetu. Nakuulizaje? Unaweza kuwa umemwona Riko? Haya basi, nipe nizungumze naye.
Emily, una bahati sana, mtu wako ndo huyo ameingia. Hata bila tafadhali nitakupatia tu. Kwanza nafikiri atawafurahi sana.
Nani?
Shika.
Nani?
Shika simu yako. Si ushike, si ni bibi yako?
Halo? Oh, Emily. Vipi? Yes. Ah, habari tangu jana. Najua umenimiss sana. Yes. Sikiza darling, tutaonana kesho. Oh, okay. Ah, vipi habari ya brother huko? Anaendelea vizuri eh? Okay, sawa sawa. Ah, no. In fact, nilikuwa nataka kufanya hivyo. Okay, sawa.
Mona, si wewe ndiye uliyetoka naye hapa James Kenya akiwa mzima kazi? Au si wewe uliyeniambia unaenda naye usherisheri? Hebu niambie.
Habari ya asubuhi.
Mzuri, labda tukusaidie na nini?
Mwenzako ajua kilichonileta, au sivyo Mona? Mona, habari ya asubuhi.
I'm fine.
Samahani, mimi naitwa Jacqueline na ni mwandishi wa habari. Mona ni rafiki yangu sana, au sivyo Mona?
Lakini kunaendelea nini katikati yenu? Eh?
Tupe dakika chache kidogo, tuko na mazungumzo ya faragha na Bi Mona. Mona, wamwona huyu mwenzako, shamalizana naye.
Sasa wasemaje?
200,000 tu, au sivyo jisome gazetini.
Damn it. Wewe wajua wanibandika makosa yasiyokuwa yangu. Jacqueline, why are you doing this to me? Do you know I'm innocent? Mimi sikumuua James.
Calm down Mona, hizo ni habari unazozijua wewe. Mimi ripoti nilionayo ni kuwa ulimnyonga James ambaye ni mpenzi wako akiwa amelala.
Nonsense.
Jacqueline!
Huo ndio ukweli wa mambo.
Lela, nilipokuwa likizo labda kulikuwa na matatizo yote vipi?
No. Kila kitu kilikuwa sawa.
Vizuri sana. Hata mimi likizo yangu ilikuwa mzuri kabisa, isipokuwa tu bado naitwa Salim vile vile. Na nilipokuwa likizoni nilikosa kutimiza lengo moja tu. Mbona huniulizi lengo gani basi Lela? Ha? Wacha nikwambie. Ilikuwa nimeazimia nikirudi kutoka likizoni basi utakuwa wangu. Utakuwa nishakutia mkononi. Wewe ni wangu na mimi ni wako. Lela, Lela, sijui nikuambie vipi kuwa nakupenda. Sijui nitumie lugha gani Lela.
Halo. Nisaidie na Inspector Alpha tafadhali. Sawa, nitasubiri. Yes. Hi darling. Habari ya asubuhi. Yangu haikuwa mzuri. Maji nilikuwa nimekumiss sana. Ati mambo ya harusi? Ah, don't worry, usijali. Mzee hana neno, ashapoa. Hana neno. Everything is okay. Sawa basi tukutane lunchtime maskani. Okay, see you then. Bye. Nice time.
Ah, Lela, Lela, hata hujui kudanganya kabisa.
Kudanganya nini?
Hakuna Alfa yoyote yule alikuwa unazungumza naye. Mimi ninavyojua Alfa ashakuchupa kitambo sana. Na hivi ninavyozungumza yeye ashaoa msichana mwingine na ameenda naye ng'ambo. Na hata salamu alizoacha ni kuwa mimi na wewe anatutakia mapenzi mema, penzi la dhati na penzi la ukweli na penzi la uhakika ni mimi Salim.
Umemaliza?
Hata Alfa mwenyewe katika huu waraka wake alioutuma kwa mtandao wa internet anakiri wazi kabisa kuwa mimi na wewe tuna maisha mema mbele yetu. Hebu usome uangalie alivyoandika. Please, just read it.
Kuna watu wananifuata toka jana. Hata leo asubuhi nilipokuwa natoka dukani wamenifuata pia. Wanataka kuniua jamani.
Nani nani?
Ni sawa.
Sam.
Tushike, si ni bibi yako?
Halo? Oh, Emily. Vipi?
Mimi ninavyojua Alpha ashakuchupa kitambo sana. Na hivi ninavyozungumza yeye ashaoa msichana mwingine na ameenda naye ng'ambo. Na hata salamu alizoacha ni kuwa mimi na wewe anatutakia mapenzi mema.
Sikiza Sam, wewe ni bosi wangu hapa kazini na kikazi na kuheshimu tena sana, lakini kama unataka nikosee adabu, basi hiyo ni kazi rahisi sana kwangu.
Lela, kwa nini hunipendi lakini? Ha? Lela, kwani mimi nilikosea nini lakini? Ha?
Lakini usikii au huoni haya? Siku, wiki na miezi nakwambia sikutaki, lakini umo tu unanisinya mwanamume wewe. Au wafikiri ukiniambia kuwa Alpha alioa au alienda ng'ambo, basi nitakukumbatia nikwambie Sam, I love you. Unafikiri nitafanya hivyo?
Lela, unajua unazungumza na nani?
Yes, I'm talking to Mr. Sam, meneja mtendaji wa Sauti Insurance.
Kwa hivyo unajua kwamba mimi ndiye ninayeajiri na kufuta hapa kazini, unajua hivyo?
Hata sasa ukiniambia umenifuta kwa sababu ya kukukataa, sitajuta.
Unaona raha ushazungumza na bibi yako?
Tafadhali Susan. Sitaki maneno asubuhi asubuhi.
Hutaki maneno nini na mtu ni bibi yako? Mbona wakataa sasa?
Sasa ni bibi yangu kivipi? Kwani nimeshamuoa?
Si bibi yako nini? Mbona uliposikia Emily anataka kuzungumza naye umeanza kubabaika hapa?
Ah, Susan. Ushaenda police station kumwangalia Dr. Tito?
Sikiza Riko, usinifanye mimi ni mtoto mdogo na sina akili unavyonichezea. Kwani wewe ulikuwa unataka kwenda?
Sasa nani amesema kuwa ataka kwenda huko?
Nilikuwa nataka kujua tu.
Susan, mimi nitakwenda kesho jioni.
Sawa. Sasa ni Susan, Emily au Lela?
Wafikiri mimi ni Rita uliyemdanganya ukampachika mimba?
Lela, wewe pia unaamini kuwa mimi nilimpachika Rita mimba? Ha? Lela, wewe ukiniangalia mtu kama mimi, eh? Nafanana na kuwa na uhusiano wote na Rita? Unanichukuliaje lakini mimi Lela?
Halo bibie.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Siko tayari kubabaishwa kimahaba. Ikiwa siwezi kufanya kazi kama mpaka lazima ni mpenzi wako, basi wacha ikae.
Kuja. Rita, umekuja kufanya nini hapa wewe?
Pole sana, nilikuwa ni matatizo tu ya kinyumbani, ndio ikabidi nichelewe.
Sikuulizi mambo ya kuchelewa mimi. Ulinifanya nini kwa mzee maarufu wewe?
Pole sana.
Rita, unaweza kuniaibisha namna ile kwa mzee maarufu? Unajua mimi ni nani? Kuja ofisini kwangu mara moja.
Susan, sasa hao yote yametoka wapi? Si nimekuambia sitaki maneno asubuhi asubuhi.
Au ni Emily, inspekta polisi mrembo?
Tafadhali Susan, eh? Sitaki maneno asubuhi asubuhi. Please. Wacha niende zangu kotini.
Ala, kumbe hivi waenda kotini?
Kwani ulikuwa fikiria nenda wapi?
Labda kumtafuta Lela. Samahani lakini hebu nenda nisije nikakuchelewesha, sije ukaenda ukapata talaka.
Susan. Lakini wataka nikuoneshe vipi kuwa mimi nakupenda? Ha? Au wataka niongee lugha gani ambayo utaweza kuitafsiri kuwa mimi nakupenda? Usilie Susan. Don't cry Susan. Susan. Don't cry Susan. Mimi nakupenda Susan. Au uamini kuwa mimi nakupenda? Susan, ukilia utaniliza Susan. Please don't cry. Susan.
Lakini mbona wanifanya hivi?
Nakufanya vipi darling? Nimekufanya vipi darling? Don't cry please. Usilie.
Sawa tu.
Sasa sawa kivipi darling? Yaani nataka kusema uniamini sio? Usilie please. Don't cry.
Rita,
Yes sir.
wewe unakwenda hadi kwa mzee maarufu kwa kina Lela, unaenda kuzua urongo.
Unaenda kusema ati mimi Sam nimekutia mimba wewe. Wewe ukijiangalia ni mtu wa kutiwa mimba na mtu kama mimi? Ha? Tangu lini farasi akapanda punda? Kichwa yako kweli ni nzuri? Hmm? Au lengo lako hasa lilikuwa ni nini? Hmm? Au ulikuwa unataka kuniharibia mipango yangu tu nisimpate Lela na uniharibie sifa yangu na jina langu, mtu kama mimi?
Samahani, ilikuwa ni hasira tu kwa vile ulivyonifanyia kule hotelini, lakini naomba unisamehe.
Kusamehe kitu gani sasa? Ikiwa we mwenyewe unawacha pombe, anasa zikutawale, wewe ulikuwa unatarajia mimi nifanye nini?
Lakini si haki kunifanyia vile, si haki kabisa. Sawa.
You think so?
Susan, sasa wataka watu wanione mbaya, sio? Mimi nikijaribu kuongea na wewe mwenzangu, hutaki kuzungumza na mimi?
Yetu watu waone vizuri ni wewe uendelee na wanawake wako.
Ah, Susan. Hapa nilipo Susan, sishindi kukuambia ukweli wa mambo, kwa hatuwezi kuwa wapenzi wawili. Lakini hebu jiulize, mbona sikwambie hivyo?
Labda hutaki kukosa vyote. Manake ukimwangalia Lela waona ushafika. Ukimwona Emily ndo waingia wazimu kabisa.
Ah, Susan, yaani hivyo amini kuwa mimi sikupendi, sio?
Sasa Riko mimi nitajuaje? Nionyeshe Riko kama wanipenda.
Tuweza kukutana baada ya lunch?
Kwani wewe waenda wapi saa hizi?
Come on Susan, nimekuambia naenda zangu kotini. Kuna kesi mbili ambazo nazishughulikia.
Sawa, utanikuta hapa tu.
Wakati huo basi, eh? Okay?
Sawa.
Nakuuliza, ushamaliza kulia? Sikiza. Halo. Lela, mwandikie barua Rita. Yes, Rita Abbas, barua ya kumsimamisha kazi.
Lakini kwani amefanya kosa gani saa?
Sitaki maswali mengi. Kwenye hiyo barua andika kuwa kwa sababu ya upungufu wa kazi, kampuni imeamua kumfuta kazi mara moja.
No. Hatuwezi kufanya hivyo. Manake bado hatujampa ilani ya siku 30.
Najua, lakini we andika kuwa kampuni itamruzuku kwa mshahara wake wa mwezi mmoja.
Lakini kwani kumetokea nini saa? Au ni yale mambo ya kule kwetu nyumbani?
Sitaki maswali, wewe fanya kama nilivyoagiza. Juma, mtayarishie Rita, yes, Rita Abbas, mshahara wake wa mwezi mmoja. Nafikiri nimemaliza naye.
Riko mpenzi wangu.
Darling.
Hello dear.
Hello. Karibu.
Asante.
Hai. Hata nilikuwa nishaanza shikwa na wasiwasi.
Hapana.
Nifikiri labda Lela amekuvamia.
No, habari ya Lela darling, sahau. Lela nilimpa nafasi na akapoteza. Kwa hivyo mambo ya Lela wachia mbali. Sasa ulikuwa unatoka?
Hata nilikuwa naangalia hii picha, sijui kama waweza ikumbuka.
Hebu. Darling, nitakosaje kuikumbuka picha hii? Kwanza siku hii ndio ilikuwa siku yako ya kwanza kabisa kuja zako Mombasa, au sio?
Ndio darling. Na ndio ukanitia wazimu. Nikafanya juhudi zangu juu chini, nikapata uhamisho mpaka huku kwenu.
Hapana, huku sio kwetu darling.
Ala. Angalia, hata nasahau kuwa umtoka kule ni Taita ama kule kwenye milima mingi sana.
Correct. Huko huko Taita kwenye milima na baridi nyingi ndiko kwetu.
Na huko ndio Mungu akanijalia nikabahatika kupata mume. Ha?
Emily wewe, sasa hebu niambie kuhusu hii kesi ya Brother Tito. Ukichunguza na ukiangalia kwa makini yaenda vipi?
Usijali darling. Ukweli utadumu.
Eti ukweli utadumu?
Nafikiri unaelewa kinachoendelea.
Naomba unihurumie, kwa sasa sina mtu wa kumtegemea. Kakangu ameshikwa. Naomba unihurumie tafadhali.
No, that's not my problem. Hii mambo ya kaka hiyo ni kaka yako, it's not my kaka. We nenda kwa Lela ukachukue barua yako, unasikia? Na upitie kwa mhasibu mkuu akupe pesa zako.
Naomba sasa unipatie nafasi nyingine, na nitakuwa mwaminifu tena kwako.
No way. Nafikiri nishamalizana na wewe. Toka nje. Toka nje au unataka nikuitie mlinzi aje akutoe nje? Ha? Nikwambie mara ngapi? Toka nje au nikutoe mwenyewe?
Tupe nafasi kidogo, alafu nisubiri pale pale kwako.
Iko wapi barua ya Rita?
Lakini saa, kwani kumetokea nini?
Kwani hujui?
Ikiwa ni kile kisa cha kule kwetu nyumbani, basi hayo ni mambo ya nje na ni mambo ya kibinafsi, hayahusu kazi.
Sikiza Lela. Nafikiri wewe si mdogo kwenye kampuni hii, na ukiwa kama mmoja wa mameneja, nafikiri unajua wazi kabisa kuwa mimi ndiyo kampuni hii na kampuni hii ndiyo mimi. Kwa hivyo mtu anaponikosea moja kwa moja huwa amekosea shirika la bima la Sauti.
Emily, unaposema kuwa ukweli utadumu ndio maanisha nini?
Darling, kesi ya Dr. Tito niachie mimi.
Kwa hivyo wewe ukichunguza kwa makini, Dr. Tito waona hahusiki na mauaji ya yule muuguzi?
Kwa nini tusiyazungumzie mambo mengine, sweetheart?
No, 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 darling. Tangu kushikwa kwa Dr. Tito kumenitia homa sana. Sina raha.
Tulia basi. Wajua penzi langu kwako halijapungua. I love you darling Rico. Nakupenda.
Emily, au semawe ni kweli kuwa nipenda?
Rico. Nakuambia ukweli wa roho yangu kuwa nakupenda.
Do you really love me?
I do.
Are you sure you love me?
Yes, I do.
Close your eyes.
Come in.
Yeah, na nyinyi namna gani mnanisupa supa nini? Muna kazi ya kufanya, kunyweni kinywa chenu mumutoke. Ala, mnaangalia angalia nani?
Kwani kuna haraka ya kwenda wapi huko?
Wewe kama una haraka ama ninawasaidia kukunywa.
Mtu akinunua kinywaji yake na kunywa starehe bwana.
Ndugu yangu.
Mimi si ndugu yako.
Sijakwambia wewe ni ndugu yangu.
Yes.
Take a point here.
Ndio.
Unafanya nini hapa? Si uko supposed kuwa nyumbani.
Nini nafanya, ninakaa nyumbani kufanya nini?
Hapa huko kazi, si unaelewa hivyo?
Najua siko kazi.
Na sasa unafanya nini hapa?
Nangoja mzee.
Kuya hapo unakombesa customer. Who are you by the roadside?
Yes, wao wanaangalia nani? Kwani mimi ni nini? Sanamu?
Kanyaka nje.
Ah, wachanga kelele yako.
Sawa sawa, nimesema kanyaka nje. Yes.
Ni sawa. Wacha nikanyake nje. Tutaona.
Unakuja hapa nilikwambia kazi hakuna kutoka siku hiyo ingine.
Tutaona. Sikanyaki nje. Wewe ndio utakanyaka nje. I'm here until I decide otherwise.
Kabu, kabu, kabu.
Tisha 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 watu hapa.
Kuja. Tulikuwa tumekubaliana na wewe kuanzia leo, kuanzia last week hautakikani kuja
Ndio.
Sema.
kazi. Mwambie mama alisema nini? Yes, tell it.
We, niaje?
Tell it.
Niache niache.
Kwani usikii kenye unaambiwa?
Mimi sisikii, kwani mnaniambia na nani?
Ask her, ask her.
Haya. Don't you understand?
Yes.
Don't you understand?
Hapo ni wapi?
Haya.
No, sasa usiniambie ati don't you understand. Barua kama nimefutwa kazi, nipatie barua ya appointment.
But
Nikifutwa, nikiandikwa sorry, niliandikwa na barua. Yes, nipatieni barua ya nini? Ya kufutwa kazi.
Si umwambie vile mama
Yes.
wewe
alisema.
Ndio.
si lazima barua. Madhe akiongea amemaanisha hivyo, na mimi ndio alinituma, kwa hivyo step out,
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Ati nini?
Step out.
kanyaga nje.
Step out.
Eh.
Okay, ni sawa. Wacha ni step out, lakini no, mara na umefanya mbaya sana kuniaibisha mbele ya customer, yani kuonekane mimi ndio mbaya hapa.
Hawako hapa ni kuaibishe. Hiyo ni get out.
Wacha nimeenda, lakini ni sawa.
Yeah. Scandinavia, Bougainvillea.
Huyu msee hata aelewi hata Kingoso ni nini anadua hapa.
Yes. Look at you. Givenchy Gardens.
Haya.
Yes. Yeah.
Na wewe pia si kidogo.
A glass of water.
Ingia, mlango uko wazi.
Yes.
Yes, habari yako?
Mzuri.
Yeah. Karibu.
Sawa. Habari ya wewe?
Salama. Karibu ukae.
Asante, hata sikai. Nilikuwa naulizia hapa ndio kwa kina
We hujui pahali unaenda?
Kocha, tafadhali ndio China inakuja. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ya, kwa kina Jesus Mwende.
Si wewe. Jacinta Mwende ama Jesus?
Hiyo unajua machina wengine watu walipewa hata ijulikani ilitoka wapi. Hiyo China ndio ngumu. Ni hapa.
Ni hapa.
Haya, hai. Kwa hata wewe unafikiria vile utasema, okay, kama ni hapa niko na barua yake ndio nimekuja.
Hapana. We ni nani?
Mimi naitwa Julius.
Mbona uwezi eh?
Mimi naitwa Julius.
Julius? Julius nani?
Julius Mogaka.
Julius Mugaka.
Nyambegera.
Sawa. Kidogo.
Tena unaondoka unaniacha peke yangu. Haya hai.
Umesema wewe ndio Julius Mugaka. Sasa iko hivi. Wewe ni mmoja wa wale wanaume huja hapa kwa hii nyumba kama siko, si ndio?
Haya.
Wacha kuniambia haya.
Hebu kwanza piga magoti uniambie tangu lini ulianza kuja hapa, eh? Na ni nini na nini utumia sasa zile umeingia kwa hii nyumba? Nimesema uongee kama umepiga magoti.
Pamindu.
Utajua mimi ni nani. Umesikia vile nasema ama usikii?
Nitwange
Twanga magoti uanze kusema majina yako kamili na tangu lini ulianza kuja hapa na wewe. Ha. Kumbe nyinyi ndio wale ati nikija hapa nifanye shopping yangu hivi, juice kwa hii nyumba haiwezi simama. Vitambaa umekuteta saizi nilikuwa napanga panga vitambaa hapa kwa hii nyumba.
We, juice mimi hata sikunywagi juice, niliandikwa
Nimesema upige magoti. Sasa ndio utasema.
Haya.
Wewe Julius, Julius.
Haya.
Mi usikia Kabu akiketi hapa na mwende Julius, Julius, Julius.
Mimi
Sasa vile tutafanya sasa, inatakiwa iwe namna hiyo.
Eh.
Nyinyi ndio mnakuwa wapi? Hapa.
Mm.
Ya, sasa wewe ngoja, ngoja. Wewe uko sawa? Ya, you look smart.
Niko sawa.
Yako ni
Ai, hii ni nini sasa?
fanya haraka, fanya haraka, wacha kuuliza maswali.
Ah. Mimi nivae hii?
Ala.
Hii wewe ndio utavaa. Mimi siwezi vaa kitu kama hii.
Si, hii ni uniform ya kazi.
Siwezi vaa basi.
Hutaki kuvaa?
Sivai.
Basi si uende niite mwingine.
Nafanya kazi hivi kwani kuna shida gani nikifanya hivi? Mimi nivae kitu kaa hii kwa nini?
Sioni shida yoyote hapo.
Mwende. Unaonaje hii mpango?
Yako sawa?
Okay, fanya hivi eh.
Eh.
Tukawanye kazi sasa.
Kapu vaa tu, sioni haja. Vaa tu, hakuna haja.
Yes.
Sasa ninavaa ya nini?
Vaa ndo tukue pamoja.
Mimi sasa nikaa mdosi hapa navaa ya nini?
Vaa hii kitu.
Mimi ndakuvalisha kaa ni chai, baba hii t-shirt.
Ah, sawa.
Pastor, unajua unataka kuniaibisha?
Haraka haraka.
Tuaibishane saa hii.
Tunaibishana kwa njia gani?
Yes. Yeah, like that.
Imeisha.
Inategemea.
Like that. Yes. Yeah.
Ona vile imenivaa sasa.
Sasa ni kugawa. Haiko sawa. Kwa sababu uniform huwa iangalie. Unajua mbuzi ya kupewa iangaliwe meno.
Sawa, sawa mwana.
Sasa tufanye hivi.
Eh.
Wewe chicken.
Haitaki chicken, kitchen.
Eh?
Kitchen.
Eh, si ndio hiyo? We customer. Oya, umemaliza. Nilikuwa na fikiri umewacha. Si mlikuwa umenipa. Kunywa kitu si una nini?
Sawa boss.
Aya, karibu.
Kesho tena, karibuni kesho.
Ami.
Yes. Sasa nilikuwa nasema wewe si ni chicken.
Kitchen.
Kitchen.
Haya na wewe si. Anza kazi.
Sasa hapa ndio sitting room.
Kwani bali wanaketi watu wanaita sitting room. Fanya hivi.
Kuli.
Iko hivi.
Mama juzi amekuwa mgonjwa hii ugonjwa ile ya kusima.
Wacha habari ya kuzima, sitaki maneno mengi.
Sawa acha tu.
Sasa inuka. Tunafatana mimi na we moja kwa moja mpaka Mwala iko hotelini.
Mama unanishangaza. Mwana si ndio anani ako hotelini yeye sasa.
Na mwanamkuu
Mwanamkuu haonekani hata yeye naye.
pia yeye amefutwa.
Yeye naye pia alipigwa kalamu.
Yaani Mwala amejifanya sana ati yeye ndio mwenye mamlaka kwa hoteli kushinda kila mtu.
Mama mimi nashindwa.
Na leo atanijua mimi ni nani. Kaa hapo.
Mama, unajua hata mtu anakaa hasira ndio mbaya.
Wacha nivae viatu. Hapana, hata mimi nimekasirika. Kumbe ndio kitu imekasirisha umekuja.
Asante. Si ndio mama, mimi nashindwa, mnanifutaje na mliniandika kunipembeleza.
Safi safi.
Mama.
Simama twende.
Unajua mambo mengine.
Simama twende. Watanijua leo huo nani Mwala ataniambia kama hiyo.
Unajua hiyo kitu inanikasirisha sana.
Na hapa tangu umekuja, Kabu mimi sitaki maneno yako.
Eh. Kwa nini?
Hapa pesa imeanza kupotea.
We Mwala, sitaki maneno pia wewe.
Unajua mimi sitaki kujua whatever you are, me I don't want to know.
Haya.
Yes, siwezi pata sote ati sababu.
Oh, imeisha.
He, Mwala ni nini tena unataka
Nini hiyo imeisha?
Kapu, sija kusho.
kuniambia? Ehe.
Julius akaleta udako home.
Eh. Ule Julius Nyerere.
Si unamjua tu. Mimi sikia amenibo.
Alileta undaku na kikapu.
Na beseni.
Alafu sasa, hebu nipatie story.
Ah, huu chali ameleta mambo mob,
Eh.
5 55.
perepere mob sijui nini.
Nini baya wewe?
Pole, pole, pole.
Nini?
Pole customer.
Sasa unanichoma, niliitisha chai ama niliitisha kuchoma?
Customer, leta kitambaa, leta kitambaa.
Eh?
Customer.
Customer, pole.
Nimeitisha chai ama nimeitisha kuchomwa? Eh?
Pole customer, pole.
Nini?
Leta nini kitambaa?
Mimi sijai chomwa na hii hoteli gani?
Leta pole pole.
Sijai chomwa na angalia sasa.
Sasa Kabu.
Eh? Umenichoma hapa.
Ni kazi gani unafanya?
Sasa mtanilipa ama ni mimi nalipa chai?
Pole, pole.
Wacha kuniambia pole, hiyo pole hainisaidii. Eh?
Nakuuliza ni kazi
Eh?
Ah, nimetegwa
gani unafanya?
Niliitisha chai moto, si kuitisha kuchomwa.
na hii nini? Nimetegwa hapa.
Sorry, sorry, nyamaza customer.
Nini sasa eh?
Kama huwezi kazi utaenda sasa.
Wewe ndio manager hapa? Eh?
Sitaki mimi ndio maea.
Nyinyi ni kuchoma watu hapa ama ni vipi?
Ah, kelele ni za nini hapa na nyinyi?
Eh? Nini?
Wewe na wewe usiniletee hapa.
We? Nini?
Toka nje.
Sikiza, unajua mara tutaheshimiana.
Hii si halali. Eh?
Pole customer.
Tutaheshimiana nini? Toka nje
Jifunze kazi, jifunze kazi.
Tutaheshimiana.
usiniletee.
Kama hujui kazi unasema.
Usiniletee.
Eh?
Sawa, pole, nakuletea chai ingine, leta chai ingine.
Mnaandika watu wenye mmetoa wapi huko?
Mama, we, tukwenda pande hii customer, pole. Pole customer. Kunywa tu, kunywa, kunywa.
Wewe, hebu ngoja.
Eh?
Wacheni ni chai.
Yes.
Ni nini customer?
Mama, nimeitisha chai moto na nachomwa na chai moto.
Nini ni?
Nashindwa chai ni ya kukunywa ama ni ya kuchomwa nayo.
Mwala.
Eh? Sorry, sorry customer. Kaa chini uletewe.
Hiyo nini hiyo sasa? Hata nimeumia, nitakana nichukuliwe hospitali mama.
Pole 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 customer. Sasa fanya hivi, enda pale kwa nini kwa ofisi, mpeleke uende ukamfanyie first aid.
Mami. Yes. Yes.
Sijaichomwa na mama yangu, alafu nakuja kuchomwa hapa.
Fanya haraka, fanya haraka.
Na hiyo ni mbaya.
Na urudi haraka sasa.
Na hiyo ni mbaya.
Wewe.
Eh? Sasa ni nini unafanya wewe?
Mwala. Kuja hapa.
Eh?
Huyo mwenye kuingia jikoni yuko wapi?
Ako kabu.
Kuja hapa haraka sana.
Si kabu si ukuje.
Kuja hapa haraka. Kuja pande hii. Kuja pande hii. Kuja, toka huko jikoni haraka.
Haya. Mama.
Kuja haraka sana. Pita pande hii. Wacha kujitorokesha, pita hapo. Simama hapa. Kuja hapa. We Mwala kuja hapa.
Tusimame pale.
Mwala kuja hapa. Nataka kujua ni nini inaendelea.
No,
Wapi?
Ni nini inaendelea?
yes.
Na nataka kujua ni nani amefuta Safsaf kazi.
Ni
Na ni kwa nini Safsaf amefutwa kazi?
kabu, ni kabu.
Wewe, nani amekupatia ruhusa ya kuja kufuta wafanyikazi hapa kazi?
Yes, tuseme.
Na kuuliza nani amekupatia ruhusa ya kuja kufuta wafanyikazi hapa kazi?
Sema ni mdomo.
Si mimi madhe.
Mimi nakwambia mseme haraka mara moja.
Madhe si mimi, si mimi, ni Mwala.
Yes, waseme.
Kuja funga hiyo mlango sasa.
Ni Mwala madhe.
Sema haraka, Mwala amefanya nini?
Ni Mwala ndio alisema ati tukuje.
Mama, wacha nikuelezee.
Nyamaza. Wewe sitaki kusikia ukisema, piga magoti chini.
Yes.
Sema haraka.
Wacha niseme ukweli madhe, ni Mwala alituambia mimi na Mwende tukuje tuanze kufanya hapa kazi juu Safsaf amefutwa kazi, alafu atakuwa akichukua mshahara ya Safsaf anatupatia sisi nusu na yeye nusu.
Mfanye nini?
Hapana, wacha niseme mama.
Na akasema tusiende shule.
Mama, mtu achukue pesa zetu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wacha tusongeni huku.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mtu achukue pesa zetu na sisi tunaumia hapa.
Ngoja.
Eh?
Mwala, nataka useme ukweli ama kazi Safsaf chunga huko, hawa sitaki watoke.
Eh? Ndio hiyo. Yes.
Ama kazi itaisha kwako.
Kusema ukweli mama.
Mimi Mwala tulikupatia mamlaka ya kuwa manager.
Yes.
Hatukupatia mamlaka ya kufuta mtu kazi. Tena kosa lile umefanya kubwa sana.
Eh, ni kweli. Eh.
Hawa ni watu wako college.
Eh.
Uwatoe college uombe wajafanya kazi hapa.
Ndio sijasa.
Tena huyu Kabu hajasomea hii kazi unakuja kumfanyisha hapa.
Sungoja nikwambie sasa.
Kabu amesomea kompyuta Mwala.
Hapana mama, kusema ukweli.
Eh? Wewe umesomea hii kazi unakuja kufanyishwa hapa?
Na sasa kwa nini unakuja kunidanganya hapa umesomea?
Eh?
Umesomea nini hapa? Mwanaume umesomea nini?
Wewe madhe, ni Mwala alinidanganya.
Simama hapa, wacha hiyo kimbelembele yako.
Sayana ananiambia amesomea catering.
Ngoja, nataka kujua Safsaf alikuwa anafuta kazi, nyinyi muandikwe ndio iweje?
Si kuandikwa mama. Hawa walitumwa na principal kufanya attachment.
Kuja kufanya nini?
Miezi 3 ndio sasa sababu ya catering.
Mwala, wacha nikwambie hakuna attachment iko hapa.
Yeah. Iko.
Mimi mwenyewe principal amenipigia simu. Akaniambia vile hawa huyu na huyu hajaenda nini?
Wamecancel.
Hajaenda college kwa muda wa mwezi mmoja. Wewe unamchukua Kabu badala ufikirie Mwala hata uniulize unamweka hapa ati attachment.
Na sasa na sio.
Huyu amesomea catering ndio umlete hapa attachment ya nini?
Si wewe ndio uliniambia unakuja attachment hapa.
Madhe, Mwala alisema hakuna haja kwenda.
Wewe nakwambia ndakuchapa kofi uone nyota 10 mbele yako.
Yes. Hata teke.
Usijaribu kucheza na mimi. Eh?
Mradue teke.
Wewe Mwende kuja hapa.
Yes, mnatanganya hapa.
Mwende kutoka tarehe ya leo. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 12.
Nakwambia wewe ndio umekuwa ukimharibu Kabu.
Sio mimi madhe.
Mnafanya tabia zingine ambazo hazieleweki.
Yes.
Aende alipe school fees college, alafu mrudi mje mfanye ujinga hapa. Babako alipokwenda alikwambia uje ufanye catering hapa kwa hoteli. Ama wewe ulisomea hiyo kazi unakuja kufanyia hapa? Kabu, wewe leo utanitambua, wewe shika njia uende kwenu. Na usirudi tena hapa.
Wewe enda kwenu na usikuje hapa
Na wewe enda kwa jikoni uningojee huko ndani.
attachment hapa. Mama, sasa hata huyu aende attachment.
Sasa wewe siwe utaniambia ama hata wewe pia mtakwenda.
Ndio. Aende attachment.
Nyamaza.
Ndio.
Mwala, kutoka dakika hii kazi kwako
Yes.
Ai, ai mama.
hakuna. Huwezi kuwa ukijibandika madaraka kabla hiyo unajibandika, unafuta mwenzako kazi, unafuta mwanamkuu, unafuta Safsaf.
Lakini nimewacha.
Alafu unarudi unakuja kumharibu Kabu hapa ati anakuja attachment.
Mama, nimewacha.
Attachment ya nini?
Sasa yeye ndo anakuja hapa ananiambia mnajua mimi ni mtoto wa mdosi, nikitaka attachment I can attach myself.
Umewacha nini? Wacha nikwambie kama ni mtoto wa mdosi, mimi niko wapi?
Yeah.
Si mimi mamake niko.
Ndio sasa. Ndio nilikuwa nataka kukuuliza.
Mbona ukunipigia simu uniulize mama Kai? Hii mambo Kabu anasema ni ukweli.
Kabla uingie ndio nilikuwa nataka kupika.
Sasa iko hivi, mshahara yako hii ya mwezi sikulipi.
Yes. Ah, mama.
Hiyo mshahara yako ndio itakuwa kwa punishment.
Ai mama, tuko
Yes.
Kazi sikufuti.
na sita.
Safsaf na wewe kuanzia wewe leo wewe ndio boss. Na sitaki maneno mengi, wewe uko chini ya Safsaf, Safsaf ndio boss wa hii nini.
Sawa sawa. Basi.
Na mwana mkuu umpigie simu umwambie nimesema arudi kazini mara moja.
Arudi kasi mara moja.
Na naenda. Mwambie afanye kazi yake.
Haya boss, panga meza vile zilikuwa, tuendelee kasi. Mambo badilika, mambo badilika.
Awe usiniletee wewe.
Yes, na kikulacho kinguoni mwako.
Wewe Kabu, toka haraka. Toka haraka.
Anza kasi.
Fanya kazi.
Toka haraka twende.
Tourist kitu.
Hapana, hapana.
Ya, tourist.